Golikipa wa timu ya taifa ya Misri, Abu Gabaski, ameingia katika gumzo hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na hata katika maeneo mengine, na hiyo ni mara baada ya kudaiwa kuwa amesahau chupa yake inayosemwa kuwa ni ya miujiza ambayo alisahau mara baada ya kuwa amekula kichapo cha goli 4-2 ambazo zilitokana na penalty dhidi ya timu ya Senegal. Chupa hiyo katika kile ambacho kinasema kuwa imekuwa ni gumzo sana ni kutokana na chupa yenyewe kuwa na majina mbalimbali ya wachezaji wa timu ya Senegal akiwemo Sadio Mane, lakini pia kuna wengine kama kina Diallo, kina Koulibaly, Mendy na wachezaji wengine ambao majina yao yameandikwa katika vikaratasi ambavyo vimebandikwa katika chupa hiyo ya maji ya golikipa huyu Gabaski. Baadhi ya wale ambao wameiona chupa hiyo kupitia video ambayo imerekodiwa na mtu ambaye inasemekana kuwa ameiokota chupa hiyo ambayo imesahauliwa na golikipa huyo, wametoa maoni yao tofauti, wengine wakihusisha na imani za kishirikina kwamba majina hayo yalibandikwa kwa lengo la kutaka kuzuia katika kila aina ya shambulizi ama shuti lolote ambalo litaelekea katika goli la kipa huyo wa Misri, basi ahakikishe kuwa analitoa nje ama wanapiga nje ama kwa lugha nyepesi anaokoa na yasije kuleta madhara yoyote mashuti hayo. Moja kati ya mambo ambayo yameelezwa ni pale ambapo Sadio Mane alipopiga penati kabla ya kuingia katika penati hizo ambazo ziliamua mshindi. Katika penati ya ndani ya dakika 90 alipiga na golikipa huyu akawa ameokoa. Sasa wengi wanasema kuwa huenda kabisa kuna uwezekano chupa ile ndio ambayo ilikuwa imefanya kazi katika jukumu ambalo ilikuwa imepewa. Sasa katika kile ambacho kinaaminika kuwa golikipa huyu Gabaski wa timu ya taifa ya Misri ni kama alichanganyikiwa hivi ama pengine alizidiwa na huzuni, ni pale ambapo yeye anapodaiwa kuwa aliisahau chupa hiyo katika namna ambayo hakuwa ametarajia, na mwisho wa siku ndipo ambapo sasa baadhi ya watu wakawa wameiona na kuirekodi video. Bado haijathibitishwa hasa kama kweli chupa ni ya kwake ama pengine labda kuna mtu tu ameamua kubandika bandika majina hayo. Tunajua tena katika michezo huko mambo mengi huwa yanafanyika. Na kama ni kweli ni chupa yake, una maoni gani kuhusiana na hilo? Hilo ninakuachia wewe. Mimi naitwa Harith Jaha.